Gumzo mtaani ilikuwa he, mimi hapana, he, mimi hapana, we, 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 ndio nisizae, he, ndio damu igande, we, we. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo wakati mara ya kwanza chanjo kuja, wakati tulisikia kwamba chanjo ya COVID-19 imekuja, watu walikuwa na kila dhana na kila mawazo na uvumi mbalimbali, na wengi waliogopa sana. Watu wakasema, wacha tumuone Rais Uhuru Kenyatta akidungwa, wacha tumuone DP akidungwa, tumuone former Prime Minister Raila akidungwa, wacha tuone viongozi wetu wakidungwa, wacha tuone, hivyo ndio walikuwa wanasema, na viongozi wengi wakajitokeza na wakadungwa. Sasa saa hizi gumzo mtaani au wasiwasi, watu ni kuuliza chanjo inapatikana wapi? Watu saa hizi mtaani wanatembea mpaka kwa ile zahanati hawajaingia. Habari yako? Hapa mnauza dawa, hata kwa chemist mko na chanjo? Aki Wakenya saa zingine we, yani kuna watu saa hizi sio ni, okay, nacheka kwa sababu Wakenya walikuwa wameogopa mpaka tulikuwa na wasiwasi hizi chanjo zinaweza haribika, manake zina muda wa kutumika. Lakini sasa chanjo onge, itabidi serikali ijitokeze itueleze Wakenya wana, maanake kuna watu wametembea, unakuta mtu anatoka Nairobi anaenda Thika kutafuta chanjo tu, Kiambu, Limuru, chanjo tu, mko na vaksini ya COVID, mko na vaksini ya COVID. Itabidi sasa serikali naye itueleze, maanake kuna taarifa kinzani kwamba tulikotoa hiyo chanjo wamesema hata tupatie ingine na kadhalika. Itabidi serikali you assure Kenyans kwamba kila Mkenya anayetaka kupewa chanjo ataipokea, manake Wakenya they are now willing.